Mdomo huu mnyama upoe jamani. Asiyezaa azae.
Hii mila lazima inafanyika sababu ya kibaya kama kikitokea, waonekana na wanyama wa nini wa pori ya bahari. Kutokea kwa binadamu lazima na sisi tunafanya kimila, mdomo wake upoe. Mdomo wa mnyama upoe kabisa, huwezi kurudia tena kufukuza fukuza watu. Ndio maana yake ya kupooza. Manake hii bahari hii mnyama huu aliua, lazima alioua, na sisi nasema sisi hatukubali tena mwingine, tungoje mwingine auja uawe. Lazima tupooze haraka, mdomo wake upoe, elewane na binadamu. Akiona binadamu anamkimbia.
Hili ambalo limetokea leo, in general kila mtu ana imani. Mimi ni Mkristo, kuna Muislamu, kuna nini, lakini hii ni mila na hizi zilikuwepo kabla ya Ukristo na Uislamu. Sasa kwa imani hiyo, hili ziwa ni la Wagorowa, ndio wenye asili ya ziwa hili. Na enzi zetu sisi tunakuwa hapa, tulikuwa tunacheza na hawa wanyama forodha hii hii. Unamfukuza boko anakimbia, lakini boko alikuwa hampigi binadamu, hazuru binadamu, bali anamkimbia binadamu. Lakini leo hii boko anamvizia binadamu na kumzuru. Kwa hiyo sasa imebidi tuwaite hawa wazee wenye mji wao, maana sisi wengine ni wakuja, lakini wao ndo wa asili, kwamba wafanye mila hii, kwa maana tuna imani kwamba kipato kitaongezeka na yale madhara yanayopatikana kwa boko yatakuwa hakuna.
Tumeshafanya sio mara ya kwanza, na ndio maana mara ya kwanza nimekutangulizia hapa kwamba tulishafanya mwaka 2013, tulifanikiwa, tumekaa karibia miaka 4, lakini sasa tunajisahau sahau, ndio hivyo sasa tunafanya kukumbushia kumbushia. Baada ya kufanya hiyo mwaka juzi hii mila hii ibada yetu ya zama za mababu, tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwanza kiboko alipoa, na hata ajali za upepo ziwani pia wavuvi kuuawa kufa kwa njia ya upepo ilipungua, na biashara ya uvuvi pia iling'ara, ilikubali vizuri, kwa sababu na pia na hata samaki waliongezeka, na serikali ilipata mapato, na sisi wavuvi pia tulipata kipato.